Ni mfalme ambaye ameandalia mtoto wake harusi. Baada ya kuwa ameandaa harusi ile, alichokifanya ni kitu kimoja, akaambia watumwa wake, hebu nendeni, kuna watu ambao nimewaandaa kuingia katika harusi, na niliwaambieni ya kuwa harusi imeshawadia. Wale watumwa wake wakatoka, wakaanza safari, wakatembea namna hii, wakaenda mpaka wakati mahali pale ambapo waliambiwa ya kuwa ndio hapo wale watu ambao waliahidiwa kuingia katika harusi. Sema katika harusi. Hizi ni habari nyepesi kabisa, maana hata juzi unajua ulimwozesha mwanao, harusi umeizoea, ni hiyo hiyo ambayo umeizoea ndiyo naizungumzia katika siku ya leo. Unaona jinsi gani watu wanafurahi, wanashangilia kukiwapo na harusi, sio kama wewe ambaye hautaki Yesu kisha kutengeneze ukaifanya hii harusi, sio kama wewe baba, sio kama wewe kijana ambaye hautaki. Nakwambia habari nyepesi. Haleluya! Baada ya kuwa wameenda wakafika mji ule, wakakuta wale watu, kila mmoja mmoja akaanza kutoa sababu zake. Mwingine akasema, mimi naenda shambani kama ulivyosema wewe, leo kuna mvua, sitakwenda pale mbele. Wengine wakasema tuna biashara zetu tutaenda kufanya. Wakajua kwamba wamemkomoa yule mtu ambaye ameandaa harusi, yule mfalme. Alichokifanya, wale watu wakarudi, sema wakarudi, wakarudi kwa mfalme, wakamwambia kuwa wale watu walioandaa kwa ajili ya harusi hawapo tena, wale watu walioandaa kwa ajili ya ngoja nikwambie, mfalme akasema isiyo tabu. Sema isiyo tabu. Yesu anasema isiyo tabu. Leo hii ameingia Kateshi, anatafuta mtu mmoja aingie kwenye harusi yake, aingie kwenye harusi yake. Ni harusi ya mwana kondoo, anakutafuta wewe uingie kwenye harusi yake, harusi ya tofauti. Hizi hapa za duniani ni mifano tu, lakini ipo harusi moja. Wanasema nenda katika njia panda, kamateni kila mmoja mmoja, kama sisi tulivyokuja. Anatutuma mwanaume Yesu tuje katika Kateshi. Hatujalishi ya kuwa wewe una mali, haijalishi ya kuwa wewe ni mrefu, maana usingetambua kwamba wewe ni mrefu kama nisingekuwepo mimi. Haijalishi ya kwamba wewe ni mfupi, haungetambua kwamba mimi ni mfupi kama singekuwepo mrefu. Yesu Kristo anakuita. Sema Yesu Kristo anakuita. Walipofika njia panda, wakakamata kamata, maana sio kusudi lao, ila kwa sababu walioandaa.